Imeenda kabisa. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.
Okay guys, how are you? Tunaendelea tena. Guys, kwa wale wote ambao walikuwa wanawekeza kwenye MTFE na wale ambao bado wanaendelea kuwekeza kwenye Catly na hizo sehemu zingine. Leo inabidi niwe mkweli afu niwaeleweshe kitu gani ambacho kinaendelea ili muweze kuepukana na hizi hali. Mimi mara nyingi sina shida na mtu wote akiwekeza kwenye Ponzi scheme. Shida yangu ni kwamba unaenda kuwekeza kipindi ambapo hauna elimu. Yaani kipindi ambapo hauna elimu inayokuambia wewe kwamba hii sehemu ni Ponzi scheme. Nilivyotoa video yangu kuelewesha kuhusiana na MTFE, nilikuwa najua kabisa MTFE ilikuwa ina miaka 2. Nilikuwa najua kabisa na nilikuwa najua kabisa hakuna sehemu ambayo mtu ataenda kuwekeza afanye trading ya robot apate faida almost always. Hiyo sehemu haipo. Ukiona sehemu ambayo inakuletea faida kila siku, hata kama hilo ni robot, jua kabisa hiyo ni Ponzi scheme. That's simple. Watakuja na maelezo mengine yoyote, watakwambia oh, sijui nini, sijui nini, sijui nini, lakini that is a Ponzi scheme. Guys, nimekuwa nikielewesha kuhusiana na hivi vitu for years now, lakini shida kubwa ya watu wengi wanajifanya wanajua. Shida kubwa ya watu wengi wanajifanya they are, I don't know what to say, lakini they are dumb and stupid. Sababu kubwa ni kwamba ya ujuaji. Guys, sisi wengine tupo kwenye game muda mrefu. Kama unataka kuingia kwenye Ponzi scheme, that's okay. Kama unataka kuingia kwenye Ponzi scheme lakini wewe unajua inafanyaje kazi, mimi sina shida na wewe. Lakini tatizo kubwa watu walikuwa wanafanya semina za MTFE, wanaenda mikoani, wanaenda mpaka mavyuoni na wapi. Kalinda the same thing guys. Watu walikuwa wanafanya hivyo vitu. Lakini at the end of the day watu wanakuja kulia. Sababu kubwa elimu watu wengi hawana. Kama unataka kuingia kwenye hizi Ponzi scheme, jua kabisa imeanzishwa muda gani. Kama imeanzishwa muda gani, labda unajua kabisa hii imeanzishwa labda ndani ya miezi 2 au 3, that's okay. Jua kabisa haitofikisha miezi 8. Kama itafikisha miezi 8, you have to be very careful pale. Maana yake kama umefikisha miezi 8 au miezi 6 zaidi ya hapo, inamaanisha wanavuta nini? Wanavuta ile faida yao, labda faida imesha kuwa kubwa, kwa wanaendelea kupiga maokoto, lakini at the end of the day lazima tu itawala watu vichwa. Video ya mwisho kabisa kuitoa MTFE, watu wengi sana walinitukana, wakahisi labda mimi naongopea. Guys, I know what I'm talking about. Nimekuwa nikiwaelewesha watu, nikiwatoa watu kwenye haya majanga muda mrefu sana kuliko YouTuber wote hapa Tanzania. Mimi ndo nimekuwa nikiwaelewesha watu na huwa nasema waziwazi. Ukiona kitu mimi ninakisema, be very careful. Huwa siongopi kwa sababu najua mambo ya uwekezaji, najua biashara za mtandaoni, almost zote za mtandaoni, almost zote, sio zote, almost zote. Na najua tekniki zake unazotumia. Kama matapeli mimi nawajua vizuri tu kwa sababu najua uwekezaji upoje. Uwekezaji guys sio lele mama, sio eti njoo nikupe 3%. Ukiona nasema umeambiwa njoo 3%, that's it guys. Wewe unawekeza kwenye Catly, jua kabisa Catly ni Ponzi scheme. Kwa hiyo ukianza kuingiza pesa yako, jua anytime lazima utapigwa. Ukianza kama kuingiza labda unajua kama Catly inapiga hizo ndani ya mwezi mmoja sio na nusu, basi be very careful. Ukiweka hiyo hela yako, kuwa makini ndani ya miezi kusharudisha faida yako, and then do your thing. Usipate tamaa ukaenda kuuza nyumba ukaweza kuweka $10,000, utakuja kulia. That's a Ponzi mzee. You have to be very careful. Watu wa MTFE wamenitukana sana, which is mimi nimeshazoea, kwa sababu siku zote mtu ukimtoa akiwa anataka kwenda kuliwa na mamba, hata ukimtoa anakuona wewe mjinga. Sisi wengine tunaona mbali guys. Tunakuja kuelewesha hivi vitu muda mrefu sana and we know what we are talking about. Shida kubwa, wengi wanaingia mitandaoni, wanaingia saizi hawajui historia, hawajui nini. Ukiangalia channel yangu mimi nimekuwa nikiwaelewesha watu kuhusiana na waepukane na maponzi scheme muda mrefu sana. Hiyo Kalinda mimi nilikalia kooni, niliwakalia kooni hadi ITV. I know what I'm talking about. I know hizi system za maponzi. Kama unataka kuingia kwenye Ponzi scheme, I have nothing against you. Pata elimu, usipoteze pesa. Ela hiyo ukipoteza, kwa sababu sheria za pesa ambazo according to Warren Buffett anakuambia rule number 1, don't lose money, rule number 2, remember rule number 1 ambayo ni don't lose money vile vile. Poleni sana guys kwa wale wote ambao waliingia kwenye nini na wakawekeza hela zao, wamekopa, wameuza mashamba, wengine ndo wamepewa semina jana leo. Hiyo imeenda, hiyo ishaenda tayari, hiyo imeenda.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.